Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Alhamisi ya tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2024, juma la 5 katika kipindi cha Pasaka mwaka B wa Kanisa. Ujumbe wa neno la Mungu leo, tunaalikwa kuwa wadumifu katika upendo, kwani siku ya mwisho kila mmoja wetu atahukumiwa kwa kadiri alivyoishi upendo. Na leo pia Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Atanasi, askofu na mwalimu wa Kanisa. Masomo yetu ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 aya ya 7 hadi ya 21, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 15 aya ya 9 hadi ya 11. Na kabla sasa tujaendelea na tafakari yetu, karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 15 aya ya 9 hadi ya 11. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wasikilizaji, karibuni sasa tutafakari pamoja maandiko matakatifu tuliyoyasikia. Katika masomo tuliyoyasikia na kwa namna ya pekee somo la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo leo anatukumbusha juu ya takwa msingi kwa Mkristo, yaani upendo. Wapendwa, ziko namna nyingi ambazo kila mmoja wetu anaweza kuuelezea upendo, lakini leo napenda tuutazame upendo kama hali ya hisia za kina kwa mtu ambayo inajumuisha hisia za ukaribu, huruma na uhusiano wa karibu na mtu. Upendo ni hisia zenye madai ya kujali, kuheshimu, kuthamini, kuvumilia na kutunza kuliko unavyojijali mwenyewe. Wapendwa, kwa kweli kupenda ni tendo la kujitoa kwa moyo wote kwa ajili ya mtu. Mtu anayependa kweli huvumilia, hufadhili, hana wivu, hajidai wala hajivuni, hakosi adabu, hatafuti faida yake binafsi, si mwepesi wa hasira, haweki kumbukumbu ya mabaya, hafurahii uovu bali hufurahia ukweli. Wapendwa, mwenye upendo huvumilia yote, huamini yote na hustahimili yote. Upendo kwa wenyewe hauna kikomo kamwe. Tunayasoma hayo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya 4 hadi ya 8a. Wapendwa, ili kudhihirisha upendo kwa mtu, yako mambo mengi yanayoweza kutumika kama viashiria vya upendo huo kibinadamu, ikiwa ni pamoja na maneno mazuri, maua au matunda mazuri, mali zenye thamani kubwa na zawadi kede kede. Katika hayo yote wapendwa, hakuna chenye thamani kubwa kuliko au linganifu na uhai. Ndiyo kusema kama uhai wa mtu utatolewa kwa hiari kwa ajili ya mtu mwingine, ni dhihirisho kubwa kabisa la upendo. Ndiyo maana Kristo mwenyewe anasema, hakuna upendo mkuu zaidi kuliko upendo wa mtu autoaye uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Rejea Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 13. Wapendwa, tunapoendelea na maadhimisho haya ya kipindi cha Pasaka, Na kwa fumbo hili la Pasaka tunaona wazi kwamba Kristo mwenyewe amethibitisha upendo wake wa hali ya juu kabisa kwetu, kwani ametupenda hivi kwamba kwa hiari yake mwenyewe akautoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Wapendwa, kwa huruka yake mwanadamu ni kiumbe anayehitaji kupendwa, na hivi upendo kumbe ni takwa la asili kwa mwanadamu. Lakini kutokana na mwingiliano katika huruka za mwanadamu, yaweza kuwa ngumu wakati fulani kwa mwanadamu anayehitaji kupendwa kurudisha upendo kwa mwanadamu mwenzake. Iko sheria inayojulikana kama sheria ya dhahabu na kwa lugha ya kigeni golden rule, inayotualika kuwatendea wenzetu yale tunayopenda wao watutendee. Wapendwa, huu ndio mwaliko wa Kristo kwetu siku ya leo, kwamba kama yeye alivyotupenda nasi tunawajibika kudumu katika pendo hilo, na hiyo ndiyo haki. Na ili tudumu katika pendo hilo, wapendwa, Kristo anatukumbusha leo kuwa ni lazima tuzishike amri zake. Na kwa kufanya hivyo ameahidi kutufurahia, nasi tutaufikia ukamilifu wa furaha yetu, yaani utakatifu. Mtakatifu Yohane wa Msalaba katika mafundisho yake kuhusu upendo anatukumbusha juu ya ulazima wa kuishi katika pendo asemapo, siku ya mwisho kila mmoja wetu atahukumiwa kwa kadiri alivyoishi upendo. Ni kwa kuishi katika pendo tutaweza kuushinda ubinafsi, ubaguzi na hatutojiona sisi kuwa bora kuliko wengine, kama ambavyo mitume wanavyofundisha leo katika somo la kwanza. Wapendwa, Mtakatifu Clara wa Asizi pia anatupa tumaini kubwa anaposema, kama tutampenda na kumtumikia Mungu, basi Mungu ameahidi kwamba maisha yetu yote yatafungwa katika pendo lake, naye atatujalia sisi kukaa katika pendo hilo. Wapendwa, watangulizi wetu wa imani wametuonyesha njia. Na tunapoadhimisha leo kumbukumbu ya Mtakatifu Atanasi, askofu na mwalimu wa kanisa, baba huyu amefanyika mfano madhubuti katika kupenda na kudumu katika pendo la kimungu. Mtakatifu Atanasi aliteswa sana na hata alifukuzwa katika jimbo lake akiwa askofu na kunyanyapaliwa vikali. Lakini pamoja na hayo yote alibaki imara katika kuitetea imani na kuwapinga wazushi dini, hata akawa tayari kufa na akafa kifodini akiilinda imani. Kama alivyofanya Kristo, Mtakatifu Atanasi anatufundisha pia kwamba upendo unadai ujasiri, upendo unadai uvumilivu, upendo unadai pia msimamo chanya katika kuushuhudia. Katika kufanya hivyo, Mtakatifu Atanasi aliweza hata kuwaongoa baadhi ya wazushi dini na hivyo wakaamini katika imani ya kweli kwa Kristo Yesu. Ndugu msikilizaji, kudumu katika pendo la Kristo si kazi rahisi, kwani yako madai mengi yatakayotuwezesha kuwa na udumifu huo. Tunahitaji sana nguvu ya Mwenyezi Mungu ili sisi tuweze kudumu katika pendo hilo. Na tunayo sababu ya kumwomba Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Atanasi, askofu na mwalimu wa kanisa, atujalie neema ya kubaki waaminifu katika pendo lake, ili tuwe imara katika kulinda pendo hilo na kulishirikisha kwa wengine kwa wokovu wa ulimwengu mzima. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Benjamin Emmanuel Chalya kutoka Jimbo Kuu Katoliki Tabora, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.